Mambo vipi? Ni siku nyingine tena. Hii ni Vijana Power TV. Karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Tumepita mtaani huku tukakutana na wajasiriamali wadogo wadogo na tunaweza kufahamu mambo mawili matatu ambayo yanahusiana na ujasiriamali huu mdogo wanaofanya. So leo niko na kaka zetu hapa, ni wamejiajiri wenyewe na pia wanatengeneza sambusa na vitu vingine, watajielezea wenyewe wanatengeneza nini na nini, okay? Ningependa kufahamu kaka, mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fikiri Jackson.
Nani?
Naitwa Fikiri Jackson.
Okay, Fikiri Jackson. Na kaka hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Maniga Paki.
Okay. Mafuta yenu. Haya, ningependa pia kujua hii biashara yenu ni mnashirikiana au kila mtu ana biashara yake, lakini labda pengine mnatumia jiko moja?
Hii hapa kila mtu ana biashara yake, ila kushirikiana tunashirikiana kwa pamoja. Ila baada ya hapo kila mmoja anaingia kitaani kwa manufaa yake binafsi.
Okay. Na kingine ningehitaji kujua kwamba hii biashara ina faida gani tangia mwanzo kuifanya hadi sasa?
Hii faida yaani ukibeba sambusa 80 unapata faida ya shilingi 15,000, 15 kwa siku.
Okay. Na kingine nahitaji kujua kwamba kwa siku una uwezo wa kutengeneza sambusa ngapi?
Kwa siku unaweza kutengeneza sambusa 300.
300 ukiwa mwenyewe?
Tukiwa tuko watatu wanne. Lakini ukiwa mmoja unatengeneza sambusa 70 80 mwisho.
Na zinauzika zote?
Zinaweza kuuzika zote, zingine zinaweza kubaki 10 basi, lakini mara nyingi zinaisha.
Okay. Una muda gani tangia uanze kutengeneza hivi vitu?
Hadi sasa nina miaka 3.
Na let's say kwamba hiyo miaka 3 ina maana ndivyo unavyoendesha familia yako kupitia hii biashara, au kuna biashara nyingine ambayo unaifanya tofauti na hii?
Ndio hii, kwa maana niliyonifanya hadi nikapata mke nikaoa. Ila mwanzoni niliajiriwa kwenye hii kazi ya sambusa. Ila kipindi hicho alikuwa ananilipa shilingi 2,000, kwa hiyo kwa mwezi shilingi 60,000. Baada ya hapo nikaendelea, ndipo nikatoka kwake nikaja kajiajiri mimi mwenyewe pamoja na huyu ndugu yangu. Kwa hiyo pamoja naye.
Kipi kilichokushawishi wewe kuja kujiajiri mwenyewe na kushindwa kubaki kule ulikokuwa umeajiriwa?
Kwa sababu mimi nilichokiona kwake, mara nyingi fedha anazotoa na kingine ambacho ni mimi kama binafsi niliona kuwa angalau nifanye kama mimi mwenyewe kuliko kuajiriwa, maana hata fedha ninayoipata haikizi mahitaji ninayotaka mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ikabidi nijiajiri binafsi. Hadi sasa hivi kiukweli toka nianze mwenyewe nimeona matumaini ya fedha ninayopata. Ila mwanzoni nilihangaika, baadaye nikazoea.
Okay, kwa hiyo ina maana kwamba tuseme kwa mpaka tangia uanze biashara yako una miaka mingapi?
Hadi kwa sasa nina miaka 3. Ila nilipotoka kwake, ila huko nyuma nilikuwa na miaka 2.
Okay, ulikuwa na ndoto gani kabla ya kuanza hii biashara?
Mimi ndoto yangu nilikuwa ni mkulima kipindi cha huko nyumbani. Baada ya hapo mimi hadi kwa sasa ndoto yangu ni ufugaji. Kwa hiyo hata sasa nikiwa natafuta pesa, malengo yangu ni ufugaji. Baada ya hapo, kikubwa zaidi kabla ya hayo yote, nilipopata pesa nikajiwekea nioe. Nilipopata pesa nikaoa, basi hadi kwa sasa natafuta mtaji. Ndio maana kishapata mtaji naendesha maisha mengine.
Huku mtaani huwa naonaga sana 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 kuna wanaotembeza vitu kama hivi, lakini sijawahi kujua kwamba hivi vina maana gani na kwa nini msitembeze kwenye labda vile vikalai vidogo ambavyo unaweza ukaweka hapo vitu vyako ukaendelea kuuza, lakini wengi wao huwa wanatengeneza kwa vitu hivi. Wao nafikiri ni kwa sababu gani?
Kuhusu hili hapa unaloliona hili kabati hili ni sehemu ya kuhifadhia zisipoe. Hichi ni chombo ambacho unaweka, unatazama hivi vioo hivi ambavyo vinafanya akshi ya mwanadamu kuangalia avutiwe. Ukishamaliza unaangalia ili jiko hili. Ili jiko ni sehemu ya kutia moto. Ukishamaliza huu moto, kadiri unavyoendelea kutembea zinakuwa za moto.
Kwa hiyo ina maana huo moto una uwezo wa kukaa hapo chini kwa muda gani na ukaendelea kufanya sambusa ziendelee kuwa za moto?
Baada ya mida masaa matatu manne, kadri utakavyokuwa unaendesha biashara, ila utakapoisha unatia tena moto sehemu nyingine. Tunaomba wauza chips wanatupa.
Na nilitaka kuuliza hivyo hivyo, mnapatia wapi moto mwingine wa kuongeza hapo? Kumbe mnaomba kwa wauza chips.
Alafu pia kuna taa. Taa ile ya mwanga, ngoja nikuoneshe iko humo ndani. Ngoja.
Wapenzi watazamaji, tunakuja tena kwa kijana wetu mwingine ambaye anaweza akatuambia yale ambayo yanatokea hapa na pale kuhusu challenges za hapa na pale na kujua mambo kede kede. Kaka, ningependa kufahamu, na wewe pia umeoa?
Mi bado sijaoa.
Kwa nini hujaoa? Mwenzio ameoa, wewe kwa nini hujaoa? Hutaki kupata mambo ya mazuri labda?
Amna, kuoa tu ni malengo ya mtu, kisha kutimiza malengo yako unaoa. Mi malengo yangu bado.
So wewe unafikiri kwamba mpaka muda gani utakuwa umeshafikisha malengo yako?
Malengo pale ninapofanya kazi, ila nikipata jitihada zinavyoongezeka, malengo yakifika hapo ndo hapo hapo.
Unajionaje baada ya miaka 5?
Miaka 5 mi mbele hapo, tumwombe tu Mwenyezi Mungu hapo mambo yatakaa sawa tu. Kufuatana na biashara yenyewe ninayofanya hii, naomba Mungu itanilipa.
So ina maana kwamba hujajiwekea muda maalum kwamba ikifika wakati fulani nitaoa, labda nitakuwa na familia yangu pengine, au nitabadilisha nini biashara yangu ninayoifanya. Hujawahi kufikiria chochote kuhusu hayo?
Au nafikiria sema kila kitu kinakuja mbele ya safari hapo, siwezi kujipangia mambo mengine, Mungu ndo anapanga.
Nimeona nyewe wawili mko karibu sana. Ina maana kwamba mmekuwa karibu kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Hapa kama miaka 3 hapa tupo na huyu jamaa huyu.
Haijatokea hata siku moja mkapata changamoto za labda kulipana, kwa sababu biashara kama vile mnashirikiana kwenye kila kitu?
Hamna changamoto haijawahi kutokea yoyote, maana huyu bwana tunaishi naye vizuri tu.
Okay, nimefurahi sana kusikia hivyo. Tungependa kurudi hapa kwa kaka. Kaka, umeniambia kwamba kuna taa maalum ambayo inatumika. Hiyo taa kwanza inawekwa vipi?
Hii taa hii jinsi unavyoiona hii, tunaitia humu kwenye kabati humu, tunaifunga hapa. Baada ya kushaifunga unaiwasha. Kwa hiyo kisha iwasha, hii ni hali ya kufanya mwanga wa usiku, inavutia wateja, wanakuwa na hamasa ya kuchukua sambusa.
Kwa hiyo hichi kifaa kinatumia nini? Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona, hii ndio taa maalum ambayo inatumika kuweka kwenye hichi kifaa ili kuweza kuwavutia wateja kama mjasiriamali wetu alivyosema. So tuseme kwamba hichi kifaa kinatumia nini? Maana sijakielewa, kinatumia umeme, kinatumia nini?
Hichi kifaa kinaonyesha mwanga wa usiku.
Kinatumia betri ngapi?
Tatu. Tatu. Inatumia.
Okay, ningependa pia kujua una watoto wangapi kakaangu? Maana kuendesha hii biashara, kuwa na mke na isitoshe ukiwa na mke lazima kuwa na watoto, si unajua hilo?
Hadi kwa sasa nina mtoto mmoja. Kwa kwangu ni mwaka 2021, ila nimebahatika kupata mtoto 2022. Hadi kwa sasa na mtoto wangu mmoja amejifungua mwezi wa 11 mwaka 2022. Kwa hiyo hadi sasa ninaye mmoja, mtoto wangu wa kike.
Okay, na mwenyewe pia ulikuwa unatamani akikua afanye kazi gani? Kurithi au utamsomesha ili afanye kazi nyingine ambayo inaweza ikawa labda pengine ya hali ya juu, si unajua tena?
Mimi hadi kwa sasa hii biashara ninayoifanya hii, ila malengo yangu ni hali ya kutafuta mtaji. Ila nikishapata mtaji, ila mimi mtoto wangu mimi nataka asome, ila zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu akinijalia angata nimfungulie sehemu ya duka, angali bado mdogo. Ila kwa sasa matumaini yangu yako kwake sana, kwa mtoto wangu pamoja na mke wangu.
Okay, na mke wako alilipokea vipi hili swala la kusema kwamba labda uache kuajiriwa uende sehemu ya kujiajiri? Alilipokea vipi au wakati huo ulikuwa bado hujamweka ndani?
Sasa hapo ndipo inaenda vizuri. Mimi tuseme kwamba tuanze kwa uchumba. Wakati nilipoenda kumchumbia, mimi nikamwambia hivi, mimi kazi yangu nafanya kazi ya sambusa za nyama. Lakini mtoto wa watu akukataa. Baada ya kuwa ameangalia jinsi nilivyo pamoja na wazazi wote wakakiri, basi ndipo nikaenda katoa sapota, nikajitambulisha kwao, nikatoa kishika uchumba, ndio tukapanga mahali nimekuja kutoa mwaka jana, unaona.
Wazazi wa mwanamke walikupokea hivyo hivyo kwa jinsi ulivyo au walileta shida mwanzoni kujua kwamba binti yao anaolewa na mtu ambaye anahusika tu na kuuza sambusa?
Mwanzoni kwanza walijua kwamba watambue nyumbani pamoja na mimi pia wanijue ninapoishi. Baada ya hapo ndipo wakakubaliana na mimi, ndipo nikapokelewa ukweni. Hadi kwa sasa wazazi walifurahi kwa kuniona mimi mtoto wao nimesha ozesha, nimemuoa kwao, nimemtolea mahali. Unaona.
Okay, nashukuru sana kaka kwa kushirikiana na sisi kwa kutujibu kile kinachopaswa kujibiwa. Na imani sana wapenzi watazamaji, mmeona changamoto wanazozipata na mmeona pia faida wanazozipata na jinsi wanavyoendesha familia zao kupitia hii kazi ya ujasiriamali ya kuuza sambusa. Hivi unauza sambusa na nini?
Mimi nauza sambusa pamoja na kaukau basi.
Okay, kwa hiyo ina maana kama mtu akitaka kujifunza anaweza akajifunza kwako?
Anajifunza jinsi ya kujifunza au nikuelekeze jinsi gani ya matengenezo?
Usijali, tutaulizana hiyo wakati mwingine kwa sababu ya muda. Okay.
Matengenezo katika sambusa inabidi kila mtu atambue jinsi gani, ujue hichi ni chakula. Mtu anakula inabidi ajue kwamba chakula kia aina gani. Hii sambusa matengenezo yake, endapo kama mtu yeyote akihitaji au anataka afanye biashara ya sambusa, tunamkaribisha. Ila utengenezaji wake, hatua ya kwanza unaweza kununua ngano kilo 2. Hatua ya pili unachukua vitunguu kilo 2. Hatua ya tatu unachukua nyama nusu, inatoa sambusa 60 pamoja na mafuta lita 2. Baada ya hapo unakuja upande wa ngano, unausukuma ule unga, unatoa manda. Hiyo manda baada ya hapo ndio utakuwa umeshasaga nyama nini. Sasa kuna viungo vipo baadhi yao unaweka. Unaona hivi viungo vya kuvutia nini? Sambusa inakuwa ina ladha nzuri. Unaona mtu anakula.
Kwa hizi sambusa zako zote umekea nyama?
Zote zina nyama. Hizi za nyama hizi.
Okay. Wapenzi watazamaji, kama mlivyoona, huo ni ufafanuzi mfupi tu kuhusu namna ya kutengeneza sambusa. Mlikuwa na mimi mtangazaji wako Mary Asei aka Merito. Hichi ni kipindi chetu mahususi kabisa cha Harakati za Kitaa. Na wasihi sana wapenzi watazamaji, msisahau ku like, ku share na ku comment. Guys, msisahau ku like, ku share na ku comment ili muweze kupata update tofauti tofauti jamani. Okay, ciao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine 1 na 2.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.